Naam, tukiwa bado tunaangazia janga la korona nchini Tanzania. Janga hili la korona limeweza kuenea takribani nchi 213 duniani kote mpaka kufikia hivi sasa. Idadi ya watu waliopona mpaka hivi sasa kwa duniani kote ni 2,381,280. Hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa taarifa juu ya idadi kubwa ya watu waliokuwa wakitibiwa katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma kwa watu walioambukizwa na maambukizi ya COVID-19 kupungua kwa kiasi kikubwa. Hali hii inadhihirisha ni kwa jinsi gani Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa ikitoa elimu kwa kiasi gani kwa Watanzania hawa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa ikiandaa jumbe tofauti kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma chini ya idara ya Kinga. Hali hii huenda inaweza ikawa na matumaini kwa Watanzania juu ya kuweza kuongeza hamasa na kuchukua hatua mbalimbali juu ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Tupo Posta katikati mwa jiji la Dar es Salaam tukizungumza na Watanzania ili kuona kwamba ni kwa jinsi gani elimu hii ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19 imewafikia. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, ungana nami.
Lakini pia najitahidi kuzingatia masuala ya kunawa mikono, kuvaa barakoa kama hivi. Lakini pia nimeona serikali ikichukua jitihada kubwa kwa ajili ya kuelimisha watu juu ya kujikinga na corona. Nimeona magari yakipita mtaani, nimeona serikali za mitaa mbalimbali zikichukua hatua kwa ajili ya kutangaza matangazo kuwazuia watoto wasitoke nje. Pia nimeona pia watu binafsi wakiona mtoto nje wanaambia wewe nenda nyumbani, kwa sababu unajua ni jukumu letu sote, kwa sababu siseme huyu mtoto sio kwangu. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba kila mmoja anachukua hatua dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa corona, kwa sababu corona ipo.
Kwa kweli Wizara ya Afya imejitahidi sana kwa matangazo, kwa kutugawa elimu, maana naona kama televisheni, kwenye redio, swala kila hadi Watanzania wote wameshajua nini umuhimu. Mimi binafsi kama unavyoniona, kinga, natembea na sanitizer yangu na familia yangu vile vile sanitizer yangu natembea nayo.
Ndio.
Kwa hiyo kila nikiingia ofisini lazima ninawe mikono, nishike sanitizer yangu nipake, barakoa lazima nivae.
Lakini elimu tuliyojifunza kutoka Wizara ya Afya imetusaidia sana. Kwanza kujikinga na huo ugonjwa wenyewe, na pia imetufanya tusovu, yani imetusogeza mpaka hapa tulipo. Na tunashukuru kwa matangazo tulikuwa tunapata kwenye magari, kwenye magazeti na kwenye vyombo mbalimbali, imetusaidia. Ndio, cha kuzingatia kitu ambacho ni muhimu sana tulichojifunza ni usafi. Cha kwanza tuendelee kunawa mikono kama jinsi serikali ilivyokuwa inatangaza kwa maji tiririka na sabuni, na pia kuweka mazingira. Imetusaidia sana. Sababu hata mitaani pia mazingira watu wamebadilika sana. Majumbani kuna sabuni, kuna maji, vitu ambavyo vilikuwa hamna. Kiukweli hii corona kidogo imetuletea funzo na pia tumeelimika.
Wewe na familia yako?
Kabisa ninazingatia, na hata ukija nyumbani kwangu nina sabuni, sanitizer na kila kitu. Na kila mtu ana barakoa, si mtoto mdogo, mtu mzima, mpaka sasa ninayo.
Katika kipindi hiki cha hili janga la corona, Wizara ya Afya imetukumbusha usafi kwamba ni kitu muhimu sana. Yaani hizi mambo za kunawa mikono, mambo ya sanitizer nini zingekuwa before, sidhani kama hata hii corona ingetupata. Kwa the way walivyokuwa wanatu motivate kunawa mikono, kuvaa barakoa nini ni kitu kizuri sana. Kama unavyoona hata pale umekuta katika eneo letu la biashara na new sanitizer ipo, ndoo ya maji ipo, watu wananawa. Mimi nadhani ni vizuri tukaendelea na huu utamaduni wa kunawa mikono, kutokusalimiana kwa kupeana mikono ili kuepusha vitu vingi zaidi, kwa sababu tunaposalimiana kwa kutumia mikono, ukiacha kwamba tunaweza kupata corona, sometimes kuna magonjwa mengine, magonjwa ya ngozi, kwa sababu mtu unajishika mwili wako jasho nini nini hivyo yani. Yaani kwa sababu hili janga lipo, yani tuwe very careful, kwa sababu kama umeshauriwa unaambiwa kabisa hizo sehemu ndo very sensitive, unaweza ukapata huo ugonjwa. Tuwasikilize wataalamu kwa sababu wao ndo wanajua kila kitu. Tusipende kupuuzia. Watanzania tuna tabia ya kutokusikiliza, yani tunapuuzia, tunajifanyaga kila kitu tunajua. Lakini when it comes to this situation iliyoko sasa hivi na ugonjwa, tuwe very careful. Tusikilize wataalamu wanatushauri nini na tufuatishe.
Kwa kusema kweli, hapo Wizara ya Afya imenifundisha vitu vingi. Kwanza, maana nilikuwa na tabia hapa namhudumia mteja hapa, maana mimi kazi yangu kutoa hela na kuweka. Kwa hapa namhudumia mteja, lakini nilikuwa sinawi, naenda tu na kazi zangu, nashika hela muda wote. Lakini sasa hivi hapa ninapomhudumia mteja, naenda hapo nanawa, na kushika hela zake, narudi napaka sanitizer yangu, naendelea na shughuli zangu nyingine, kama nachezea simu haina shida.
Kwa maana hilo nimelipokea vizuri kuhusu kunawa mikono na sabuni, kupaka sanitizer, nimelipokea vizuri. Na inasaidia na nimejifunza sasa.
Dr. Amalberga Kasangala ni kaimu mkurugenzi msaidizi kitengo cha elimu ya afya kwa umma chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumezungumza naye.
Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alisema kwamba ugonjwa umepungua, lakini si kwamba ugonjwa umekwisha. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, na hilo alilisisitiza sana, na mimi ningeomba niendelee kusisitiza kama mtu ambaye nasimamia masuala ya elimu kwa wananchi, basi wananchi waendelee kuchukua hatua, kwa sababu bado ugonjwa upo, lakini tumejitahidi, tumefanya vizuri sana. Na sasa hivi kama mlivyosikia taarifa juzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema idadi kubwa ya hospitali hatuna wagonjwa, lakini bado kidogo tuna kiasi tuna wagonjwa kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana kwamba kwenye jamii inawezekana kukawa bado kuna watu ambao wana magonjwa na maambukizi yakaendelea. Kwa hiyo tungependa hii hali iendelee hivi hivi, kwamba tusiwe na idadi iendelee kupungua, na mwisho wa siku Mungu akijalia mwisho wa mwezi huu basi tuseme kweli tunasherehekea kwamba hatuna mgonjwa hata mmoja ambaye yuko kwenye kituo cha afya, lakini pia hatuna mgonjwa labda kwenye jamii. Basi baada ya miezi kadhaa tuseme tumemaliza kwamba hili tatizo limekwisha, mpaka pale ambapo wenzetu ambayo ni Wizara hii ya Afya itakaposema kwamba kabisa kabisa hatuna mgonjwa nchini Tanzania, na hapo ndio tunaweza tukasema tunasherehekea kabisa kwamba hatuna mgonjwa na tuendelee kama kawaida. Kwa hiyo tunaendelea na maisha yetu kama kawaida, lakini tunaendelea kutoa. Mimi tunaendelea kubadilisha njia mbalimbali, kwa sababu tunatoa elimu kutoka kwenye vyombo vya habari, tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia vikundi vya kijamii mbalimbali, tunafanya kazi na vyombo vya dini. Tutaendelea navyo, lakini sasa kwa hili tuliloliona jana na juzi, nafikiri tunahitaji pia kuongeza mbinu nyingine mbalimbali, kuwatumia viongozi hao hao kuweza kufikisha ujumbe na kuweza kubadilisha hii picha ambayo imeonekana kwamba ugonjwa umekwisha. Tumesema ugonjwa umepungua. Sasa wananchi ni vema kabisa wakajua hili kwamba ugonjwa umepungua na sio kwamba umekwisha. Kwa hiyo na uhakika kabisa viongozi ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi na wamekuwa wakitusaidia sana katika kufikisha elimu kwa wananchi, wataendelea kutusaidia kufikisha elimu hiyo, wananchi wajue kwamba sasa hivi ugonjwa umepungua kwa asilimia kubwa sana, lakini tatizo bado tunalo na tunatakiwa kuongeza nguvu katika kujikinga ili kuweza kumaliza tatizo, kwa sababu lengo letu sote ni kuhakikisha kwamba hatuna mgonjwa tena wa korona Tanzania wala mwenye maambukizi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.